Ninakualika tujadili jambo moja kwa ufupi. Mada ambayo tunatamani tuisikilize ina kichwa inachosema acha ubaguzi. Tuombe. Baba yetu unayetupenda, unayempenda kila mmoja bila kubagua rangi, kabila, uwezo, utajiri, umaskini, ninakusihi tunapojadili somo hili la kuacha ubaguzi likawe na nguvu katika maisha yetu, kwani nimeomba kupitia jina la Yesu, amina. Jambo la kwanza ambalo napaswa kulifahamu ni kupitia katika kitabu cha Wakolosai 2 sura mstari wa 16 na 17. Katika kitabu hiki cha Wakolosai tunaona namna ambavyo vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Yesu na vyote vimeshikamana katika yeye. Kwa hiyo ndani ya Yesu vyote unavyoviona vimeshikamana. Kwa hiyo sisi wanadamu na viumbe vya asili vyote vimeshikamana katika yeye, maana katika yeye viliumbwa na katika yeye vimeshikamana. Yamkini usielewe kauli hii niliyoitumia. Hebu tuangalie. Ardhi imetegemezwa na miamba. Kama hauamini, chimba uondoe miamba chini uone kama ardhi haitaporomoka. Tumesikia habari za majanga, wanaochimba madini wanachimba kule chini, wanapasua miamba, halafu ardhi inaporomoka, inadidimia. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo ardhi inategemea miamba. Miamba ikitoka ardhi itatitia. Lakini pia ardhi hii inategemewa na miti, majani, hivi hii uoto wa asili. Ukiondoa ardhi au udongo hauwezi kupata miti au majani. Lakini pia ukiangalia haya majani yanategemewa na wanyama wala majani. Mfano swara, twiga, tembo, mbuzi, ng'ombe wanaishi kwa kula haya majani. Lakini bado hapa hapa kwenye haya majani haya unaweza kuona uhusiano. Kuna miamba, kuna udongo, kuna uoto wa asili, alafu kuna wanyama. Lakini hao hao wanyama wanategemeana. Simba anategemea swara, anategemea wanyama ale ili aishi. Lakini bado unaweza kaangalia kuna kuku na wadudu. Kuku anategemea ale wadudu ndipo aishi. Kwa unaweza kuona mshikamano uliopo na kutegemeana kulikopo katika ulimwengu huu. Bado mwanadamu huwezi kaishi hivyo hivyo, unahitaji majani. Naposema majani, mimi nakula majani. Ndio unakula majani. Unapochukua mchicha, Chinese, unapochukua majani ya maboga, yale ni majani. Kwa mwanadamu anahitaji pia majani ule, lakini pia nafaka. Nafaka inatokana na mimea. Kwa hiyo sasa tunategemeana. Pointi yangu ya kuzungumza haya yote ni kuona kwamba haupaswi kuwa na ubaguzi, kwa sababu utakapobagua utajikuta unabagua kitu ambacho kingekusaidia. Mfano, kuna mlima maarufu, sijajua kama unaweza ukauona ule kule unaouona ule, unaweza ukauona kwa mbali sana, lakini ule ni mlima Meru. Ule ni mlima Meru ambao ni mrefu. Sasa ule mlima hauwezi kusimama vile vile, lazima chini kuna miamba inayozuia. Sasa miamba ikitoka, lazima unaweza ukaporomoka. Sasa hebu tuachane na hayo, tuje kwenye point ambayo nataka utoke nayo sasa. Hii ni mifano ambayo nataka kukuonesha namna ambavyo vitu vinategemeana. Kwa hiyo wewe yamkini umekuwa mbaguzi au mimi nimekuwa mbaguzi. Je, ubaguzi naofanya nadhani utanisaidia? Unataka kusaidia, lazima uulize ni kabila gani, lazima uulize ni dini gani, lazima uulize kwao wana nini. Unasaidia ili uje kupata kitu fulani. Unaharibu kwa sababu, ngoja nikwambie, unapobagua ipo siku ambapo utafikwa na magumu, hautobagua. Mfano, unataka kusafiri, umechelewa on time, unapaswa labda uwepo mahali fulani saa 7 kamili, na usafiri uliopo pale ni mmoja. Hautauliza kwamba wewe dereva ni kabila gani, ni dini gani, haulizi. Unapanda tu naondoka. Unapopanda gari yoyote kuelekea mkoa fulani, ili mradi tu inakuonesha kwamba unaenda mkoa fulani, hautauliza kwamba dereva ni kabila gani, ni dini gani, ni dhehebu gani, ana nini, utapanda. Kwa nini? Ni muhitaji. Lakini pia utakapokuwa mgonjwa, unapoenda kwa daktari, haulizi kwamba hivi daktari, wewe ni kabila gani, ni dini gani, isipokuwa kwa sababu una uhitaji unahudumiwa. Sasa pointi yangu ni hii: acha ubaguzi. Usisaidie kwa kubagua, kwa kuangalia dini, kwa kuangalia kabila, kwa kuangalia je, huyu nimkimsaidia nitapata nini? Saidia yeyote pasipo kubagua. Ukiwa nacho msaidie yeyote, kwa sababu unaposaidia ni kama mpanzi anaenda kupanda mahindi, anaenda kupanda ngano, anapanda pasipo kubagua zile mbegu, anapanda zote, anapanda, na zitakapoota utashangaa. Unaweza kukuta mbegu iliyokuwa inaonekana nzuri sana, eti ilivyoota ikawa hafifu, lakini ile mbegu iliyokuwa inaonekana kawaida ilivyoota ikawa nzuri na ikazaa mengi. Kwa hiyo unaposaidia usije ukaangalia eti huyu nikimsaidia baadaye nitapata nini. Wewe, atoae baraka baada ya wewe kusaidia ni Mungu. Kila msaada unaotoa ni mbegu uliyoipanda, itaota kwa wakati wake na italeta mavuno kwa wakati wake. Acha kubagua. Yaani kwenye watu wa kufundisha unabagua, kwenye watu wa kutoa msaada fulani unabagua, kwenye jambo fulani unabagua, kwenye watu wa kuajiri unabagua. Acha ubaguzi, maana kila mmoja na baraka zake. Haujui huyu unayemsaidia, huyu unayemwajiri, huyu ambaye unampa mawazo ya kufanikisha, huyu ambaye umemsaidia, umemsupport kwa namna fulani. Unajua hata kutoa mawazo kwa mtu kwamba fanya moja mbili tatu ili ufanikiwe, huo ni mbaraka mkubwa. Kwa hiyo usije ukabagua, acha kubagua, kwa sababu pointi kubwa ambayo nataka utoke nayo ni hii: unaposaidia bila kubagua, ndivyo na wewe utakavyosaidiwa pasipo kubaguliwa. Katika kitabu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza na wa pili, taenda usome. Anasema kwamba heri amkumbukaye maskini na mhitaji, Mungu atamkumbuka wakati wa mateso. Pointi yangu ni kwamba saidia, fundisha, toa mawazo. Yaani ile karama uliyoipata wewe ulio nayo itoe kwa watu pasipo kuangalia, yani pasipo kuangalia kwamba ni nani, ni nani, ana nini, ana nini. Hapana. Utakapofanya hivyo, Mungu atakukumbuka wewe wakati ukiwa na mateso, ukiwa na shida. Kama vile ambavyo ukiwa mgonjwa hauchagui ni daktari gani akuhudumie. Kama vile ukiwa unasafiri hauchagui kwamba dereva wa kabila gani, dereva wa dini gani ndiye akuendeshe. Vivyo hivyo Mungu atakuletea watu wa kukusaidia. Vivyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kusaidia watu bila kuchagua, na vivyo hivyo ndivyo ambavyo Mungu atakuletea watu wa kukusaidia ambao haujawachagua. Nikutie moyo, nikushauri usije ukawa mbaguzi, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Anatupenda sote, anawapenda wabaya, anawapenda wema. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu wetu ni upendo, anampenda kila mmoja, sisi nasi tupendane, tusibaguane. Barikiwa sana. Tuombe. Baba uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa namna ambavyo unatupenda na hautubagui, unatupenda sote kwa pamoja. Tusaidie nasi tupendane, tusibaguane. Kila mwenye kalama, kila mwenye vitu, amsaidie kila mmoja wetu pasipo kubaguana. Tumeomba kupitia jina la Yesu, amina.